بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea madarasa haya ya kumzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kitabu cha Al-Qadhi Iyadh cha Ashifa bitaarifi huquqi al-Mustafa, na tumefika katika aya ambazo ameziorodhesha Al-Qadhi Iyadhi ambazo Mwenyezi Mungu ametaja fadhila alizonazo ama sifa alizonazo Bwana Mtume, lakini baada ya kiapo. Yani hapa kuna lengo, ile kiapo ni kuonyesha itwaje, kutilia mkazo. Naam. Na tulikuwa tumefika katika aya alizozitaja Al-Qadhi Iyadh, asema Mwenyezi Mungu asema fala uqsimu bil khunnasil jawaril kunnas wal layli idha as'as was subhi idha tanaffas innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil 'arshi makin muta'in thumma amin wama sahibukum bimajnun walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin wama huwa 'alal ghaibi bidhanin wama huwa biqawli shaytanir rajim. Naam. Al-Qadhi Iyadh ametaja hizi aya. Mwenyezi Mungu ameapa hapa, fala uqsimu bil khunnas al jawari al kunnas. Al khunnas, al jawari al kunnas ni nyota ambazo zinazunguka zunguka na mtana huwa zinakuwa yani takhtanis, yani zinafitika hazionekani, kisha usiku zinafanya nini? Zinadhihirika. Ndio mapendeleo hapa aljawari alkunnas, yani alkhunnas aljawari alkunnas. Kisha akaapa pia na usiku, akaapa pia na asubuhi. Kisha sasa akaanza kutaja zile sifa akasema innahu laqawlu rasulin karim, kwa hakika shani, yani hilo ni neno la rasul ambaye ni mkarimu, mtume ambaye ni mkarimu. Hapa kidogo maulama wamekhtalifiana sana. Baadhi ya maulama ambao ni kidogo la ilaha illallah Muhammadur rasul wamesema hapa mapendelewa ni bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini wengi katika maulama, kauli ya wengi katika maulama wamependelea kuwa hapa ni Saidina Jibril, yani huyu anayekusudiwa hapa aya hizi zitakazozitaja, innahu la qawlu rasulin karim, huyu ni Saidina Jibril, dhi quwwatin inda dhil arshi makin, yani yeye Saidina aitwaje Jibrili, dhi quwwa, na nguvu, inda dhil arshi, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, makin, ana utulivu, muta'in, yani mwenye kutuiwa, thamma amin, muta'in thamma amin, tena huko yeye ni mwaminifu huko mbinguni. Hizi aya tatu hizi wengi wa maulama wasema alikusudiwa hapa Saidina Jibril alayhi salam. Baada ya hapo sasa akwambia Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, wama sahibukum bimajnun, na huyu sahibu yenu yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hakika yeye hana wazimu, yeye si ati ana wazimu, yeye si mwenda wazimu. Mwenyezi Mungu anahakikisha, maana wale makufari wakimuita mwenda wazimu. Kisha asemaje? Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin wama huwa 'alal ghaibi bidhanin. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea kumtakasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema kuwa Bwana Mtume alimuona Saidina Jibrili, yani Saidina Jibrili alimuona Bwana Mtume alimuona Saidina Jibrili kwa sura yake ya hakika. Kisha pia asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hatuhumiwi, wama huwa ala alghaibi bidhanin, yani yeye hatuhumiwi, si mrongo, anajulikana kwa uhakika ni mkweli katika mambo ya ghaibu. Lolote analolisema katika ghaibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hatuhumiwi. Na katika maana nyingine, ikiwa utasema bidhanini kwa dhadi, na ndio qiraa chetu bidhanin kwa dhadi, kuna qiraa kingine unasema bidhanini kwa dhe, maarufu tofauti ya dhadi na dhe. Sasa ikiwa utasema bidhanin kwa dhe, basi ndo maana yake ni hatuhumiwi katika ile maneno yake. Yani Bwana Mtume akisema chochote cha ghaibu hakuna mtu anaweza kumtuhumu, analosema ni kweli. Lakini ikiwa utatamka kwa dhadi, basi yani Bwana Mtume si bakhili, yani la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hawati kubalighisha, hakuna lolote ambalo Bwana Mtume amefanya nini, amelibalighisha. Na hizi sifa hizi ni za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bila shaka. Naam. Kisha pia Al-Qadhi Iyadh akataja aya nyingine katika Suratul Qalami, Nun, asema qala ta'ala nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun Wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin adhim fasatubsiru wa yubsiruna biayyikumul maftun inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin fala tuti'il mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin sanasimuhu ala al-khurtum. Asema Al-Qadhi Iyadh kwa Mwenyezi Mungu hapa ameapa katika kutaka kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ameapa kwa kalamu na yale wanaoandika wale wenye yani malaika. Kisha akasema ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Angalia, subhanallah, katika kumpoza Bwana Mtume, yani kumpumbaza Bwana Mtume asema ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, yani wewe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa neema ya Mwenyezi Mungu wewe si majnuni, wewe si mwenda wazimu. Yani Bwana Mtume anafurahishwa, anapumbazwa, Mwenyezi Mungu anamtuliza moyo wake. Asema Qadhi Iyadhi, na hii ni mwisho wa kumtakasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ni mwisho wa kumfanyia mema katika kumkhatibu, yani kuzungumza naye. Na hii ni katika daraja kubwa sana ya adabu na mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu amuonesha nani? Amuonesha mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amtajia ama ambainishia mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam neema alizomtumia na thawabu nyingi ambazo hazikatiki, ambazo haziwezi hata kuhesabika. Asema Mwenyezi Mungu wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Aya salam. Na wewe kwa hakika una ujira, angalia, kwa hakika una ujira ambao hauishi, haukatiki. Subhanallah. Wewe ukiambiwa, lau mtu akaambiwa na yule kiongozi mkubwa ama tajiri mkubwa ama mtu aina gani, bwana wewe mimi nitakulipa ama una ujira hauna mwisho, nitakupa mingi sana. Sasa huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hapa ambiwa na nani? Ambiwa na Allah Jalla Jalalu. Kisha akamsifu tena akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Ya salam, ya salam. Asema na hakika wewe, hapa Al-Qadhi Iyadh asema Mwenyezi Mungu ametumia alama mbili za tauqidi kuonyesha yani umuhimu ama ukweli wa haya maneno. Asema wa inna, wa innaka, ile inna ni alama ya taukidi, yani ya kutilia mkazo. Kisha la ala, ile lamu ya kwanza pale, ile pia ni ya kutilia mkazo. Kwa hivyo kuna alama mbili, yani inna na la. Ha? Yani kama kusema kwa hakika bila shaka yoyote, eh? Anta la ala khuluqin adhim, yani wewe uko katika uko juu ya khuluq adhim, yani ya adabu, ya tabia nzuri. Subhanallah, ya tabia adhimu. Maulama wasema hapa yani uko katika adabu ya Kiqur'ani, uko katika adabu ya Kiislamu, uko katika adabu nzuri zaidi. Baadhi ya maulama wakasema yani yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hana hamu isipokuwa ni Allah jalla jalalu. Subhanallah. Mmoja wa maulama Al-Qadhi Iyadh amemtaja hapo, asema Al-Wasiti asema Mwenyezi Mungu jalla jalalu amemsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa wema wa kukubali yale ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Na Mwenyezi Mungu amempa fadhila zaidi ya watu wengine kwa sababu amemfanya naturally Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anafanya nini? Bwana Mtume ana adabu nzuri, ana tabia nzuri. Kisha baada ya hapo sasa sema Al-Qadhi Iyadh, Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu sasa akaanza kuwaponda wale waliompinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema fala tuti'il mukadhibina waddu law tudhinu fayudhinuna wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim. Akawasifu kwa sifa mbaya mbaya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akawasifu wale waliokuwa wakimpinga nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mwishowe Mwenyezi Mungu akasema sanasimuhu ala al-khurtum. Asema Al-Qadhi Iyadh, kisha Mwenyezi Mungu akatimiza itwaje sifa hizi za hawa waovu kwa kuwapa onyo kali, kwa kuwapa promise kuwa siku ya kiyama atawaadhibu. Subhanallah. Basi ikawa nusra ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam imefanya nini? Imetimia. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amemsifu bwana mtume kwa ufasaha na balagha ya hali ya juu, na vile vile amewafanyia yani amewapinga akawaponda wale wanaompinga bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ufasaha na ubalagha wa hali ya juu. Na hiki ndicho cheo cha bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah tutaendelea kutoka hapo katika darasa zinazokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.